Sasa Lumumba anasema kwa wanangu ambao pengine sitawaona.
Anatamani. Na amesema hili kwa maana moja, wakati anafariki Januari 17, mke wake alikuwa na mimba ya miezi 6 ya mtoto wake wa kike Juliana.
Wakati Mandela anafungwa 1964, Zinzi ndio binti yake wa pili wa nani, sio? Zinzi alikuwa mama mke wake alikuwa mjamzito. Mandela alifungwa maisha. Hakuwa na mpango wa kuonana tena na nini?
No.
Hakukuwa na mpango wa kuonana tena na watoto wake. Hii sehemu ya hii barua, kama kuna sehemu ambayo inatuambia juu ya bei, juu ya gharama ya kupigania uhuru wa kweli, juu ya gharama ya kupigania uhuru wa kweli, gharama yake mara nyingi imekuwa na huwa damu. Damu. Uhuru unalipiwa kwa damu. Uhuru unatolewa maisha. Na watu wa aina ya Patrice Lumumba, Nelson Mandela na wengine wengi ambao walikuwa tayari kuweka maisha yao mezani ili watu wao wawe huru. Nafikiri Mandela, sijui kama Mandela aliandika barua kwa Winnie wakati anaelekea Robben Island, lakini mawazo kama haya sio mageni sana kwa watu ambao wamekuwa na harakati.
Aina ile
Barua ya mwisho ya Ernesto Guevara kwa Fidel Castro wakati anaaga anaenda Bolivia, anasema kwa wanangu ambao sitawaona tena, pengine sitawaona tena, na ambao siwaachii chochote kwa maana ya mali,
Bolivia.
mali na urithi
naomba kama sitakuwepo waje waambiwe baba yao alikuwa huyu askari wa karne ya 20 aliyekuwa tayari kuweka maisha yake mezani kwa
Shujaa.
kwa ajili ya ukombozi.
ajili ya ukombozi wa
Dunia.
watu. Na hivyo hivyo aliandika barua. Ernesto ni Mwafrika katika maana hiyo. Aliandika barua kwa mama yake wakati anaenda Cuba kwenda kupigana na Fidel Castro kuikomboa Cuba. Alimwandikia mama yake barua, anasema mama, huyu mwanao anapanda tena farasi Rosinante. Kwa watu waliosoma riwaya za nani, yule mwandishi wa Kihispania aliandika Don Quixote. Huyu mwanao anapanda yule farasi wa Don Quixote Rosinante, anashika panga kwenda vitani. Sijui hii mifupa yangu itazikwa katika anga ipi.
Hapa naona muda nao umetutupa sana mkono.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba anawaaga watoto wake, lakini vile vile anatuambia gharama ya kudai uhuru wa kweli. Kuna wengi wengi ambao wamejiita na wanaendelea kujiita wapigania uhuru na nini na nini na nini, lakini wakiambiwa walipe gharama ya uhuru, hapana.
Tumalizie hili, naona muda umetupa sana mkono, na kisha niwape wa Mwanza wamalizie na wahitimishe huko. Labda nikamilishe hili la mwisho, ingawa barua bado ina aya kama tatu, lakini si baya tukimalizia hapa. Kwa kuwa bila utu hakuna uhuru, bila haki hakuna utu, na bila uhuru hakuna watu walio huru. Kwa dakika 1.5, labda tupate tafsiri ya neno hili na tupate tafsiri ya maneno haya ya kifalsafa ambayo Lumumba ameyatumia katika barua yake, akisema bila utu hakuna uhuru, bila haki hakuna utu, na bila uhuru hakuna watu walio huru. Unaitazamaje Afrika ya leo na fasili hii ya maneno ya kifalsafa?
Mi nadhani na anachokisema ni haki. Haki nadhani ndio la swala la msingi sana, kwamba kama hakuna haki, kama hakuna haki, uhuru utakavyouita kwa majina yoyote ule utakuwa hauna maana, kwa sababu watu wanatoa damu zao, wanachotafuta ni uhuru, lakini uhuru wapi haki? Sasa unaweza ukaitafsiri na haki, hatuzungumzi kama anazungumza hii haki ya kisheria, anazungumza haki ambayo inajitafsiri katika maisha halisi ya watu, kwamba kama haki, kila mtu, kila binadamu anastahili kula, Watu wote wawe na uhakika wa chakula.
Haki za kisheria, no.
Kama kila mtu ana haki na anastahili kuwa na makazi yanayostahili kwa wakati wa hatua za maendeleo zilizopigwa katika jamii au dunia, watu wote wawe na uhakika huo. Kama mtu ana haki ya kuvaa katika hatua, kwa sababu nazungumza hatua za maendeleo kadri historia ilivyowafikisha, kwa sababu huko nyuma tulikuwa labda hatuvai, tulikuwa tunatembea, lakini leo hatua za maendeleo zimetufikisha tu, lakini kila mtu awe na hiyo haki na aifaidi hiyo haki. Kwa hivyo anachozungumza sio kwa sababu anazungumza katika mazingira na muktadha ambako kundi fulani kubwa la watu ndani ya Kongo na nje ya Kongo na nje ya Afrika linabaguliwa na kunyimwa haki zake. Kwa hivyo naweza kumalizia ni kwamba mapambano anayoyazungumza Nkrumah na anachotaka kukiona ni haki hiyo, kwa kifupi niliyoitafsiri katika upana huo, kwamba uhuru wetu utakuwa na maana tu pale kila Mkongo, pale kila Mwafrika atakapokuwa na haki.
Kwa upana huu.
Dakika moja Tundu Lissu nijibie. Historia ya utukufu na utu ndiyo ndoto ya mwisho katika barua aliyoiandika Patrice Lumumba, kuiona Afrika akisema itadumu na idumu Kongo na Afrika, kama maneno yake ya mwisho kabisa. Historia ya utu na utukufu unaiona ndani ya Afrika na itachukua muda gani kama haionekani?
Kwa bahati mbaya mimi sio
Mnajimu.
mnajimu. Sio mnajimu, kwa hiyo siwezi nikasema lini. Lakini mwenyekiti Mao alikuwa anapenda kusema msemo wake maarufu sana, mahali penye uonevu lazima kutakuwa na upinzani. Where there is oppression, there will always be resistance. Kwa hiyo huu utukufu, mapambano ya kudai utukufu na utu, mapambano yenyewe ni mapambano matakatifu.
Mapambano matakatifu.
Lumumba anazungumzia a sacred cause. Hizo harakati ni takatifu. Hayo mapambano ni matakatifu ya kutafuta utu wa Mwafrika, ya kutafuta ubinadamu wa Mwafrika, ya kuondoa injustice, ya kuondoa huo ukandamizaji. Hiyo ndio, hicho ndicho kitukufu. Sasa mapambano yanaendelea. Kila nchi iko katika mapambano haya. Na haya mapambano sio katika Afrika peke yake. Ukienda Marekani, bwana rais mweusi anamaliza muda wake, lakini wa Afrika ile ndoto ya Dr. Martin Luther King imetimia kiasi gani? Ukiwa Marekani, ukiwa mweusi, wa Marekani wanapenda kusema kuna kosa kwenye sheria za Marekani, halijaandikwa hivyo, lakini driving while black, kuendesha ukiwa mweusi ndio kosa. Ukiendesha ukiwa mweusi utasimamishwa na polisi, utapekuliwa, usipoangalia utawekewa bangi au utawekewa bunduki au utawekewa madawa ya kulevya, unga.
Ndio ni makosa.
Kwa hii haya mapambano matakatifu ya kudai utu, ya kudai haki ya Mwafrika yanaendelea katika hatua mbalimbali.
Asante. Asante sana Tundu Lissu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Kadhalika asante sana mwalimu wangu Dr. Ng'anza Kamata kwa kuweza kushiriki nasi asubuhi hii, na nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa sehemu ya asubuhi katika kipindi cha Tuongee Asubuhi siku ya leo, ambapo umepata kupata angalau yale yanayomhusu Patrice Lumumba. Nikukumbushe tu Januari 17 ya mwaka 1961 inayofanana kabisa na Januari 17 ya 2016, ni miaka 55 imekwisha pita tangu mauaji ya kinyama na kifedhuli ya mkute mmoja kati ya wana na mtoto wa bara la Afrika, akiandikia historia ya Afrika kwa nchi ya Kongo. Lakini kama ni maneno aliyotumia mwalimu wangu kwamba Kongo ni kiini cha Afrika, basi ni maneno hayo ya usia, urithi, lakini mtazamo wa Patrice Emery Lumumba ambaye siku ya leo tumemkumbuka. Basi kwa kuaga tu na niwashirikishe wenzangu wa Mwanza kama bado watakuwa hewani. Mwisho kabisa mwa aya ya barua hii anasema ndoto yake na mtazamo wake ni kuiona Afrika ambayo itaandika historia.
Historia ambayo huenda isisimuliwe kwa wale walio tofauti na historia hiyo, akizitaja miji ya Paris na miji ya Brussels,
Washington,
Washington, Brussels na Paris, kwamba huenda wasiandike historia hiyo na wasiifundishe historia hiyo, lakini ukanda wa Afrika na Asia huenda wakaifundisha na wakaisimulia historia hiyo, historia ya utu na utukufu.
it was very categorical.
Je, historia hiyo bado ipo? Na unafahamu kwamba historia hiyo inakuhusu wewe mtazamaji wangu, na uwe sehemu ya kuiandika historia hiyo. Kipi unafanya kuiandika historia hiyo? Inabaki kuwa sehemu ya kujiuliza kwa sisi wote. Basi nikuage, jina langu naitwa Yusuf Kamote, na nikutakie siku iliyokuwa tulivu na njema kabisa Jumapili ya leo. Na kwa sasa kama Mapuli itakuwa hewani, na inampa fursa hii ya kuweza kumalizia tuna haya hii ya mwisho kabisa ya historia ya utu na utukufu. Unafanya nini wewe mtazamaji na mimi pia kuhakikisha kwamba tunaandika historia hii ambayo Lumumba alitusii tuiandike? Kwa heri kwa sasa kwa upande wa Dar es Salaam.
Unitoshi kwa chochote kile, labda Bituro uhitimishe tu kwa chochote kuhusiana na siku hii ya leo.
Mimi nadhani tunaweza kujifunza kwamba Lumumba alitupa msimamo ambao tuliuanza wa siasa isiyofungamana na upande wote wa Afrika, hatuiwezi leo. Alitupa tuishi kwa kujitegemea, hatuwezi. Tuende kwa utu wetu, hatuwezi. Akirudi atasikitika kwamba kweli mapambano bado yanafanya nini? Kwa sababu leo wanasiasa wetu hawawezi kujisimamia wenyewe, wasomi wetu hawawezi kujisimamia wenyewe, na hasa wanasiasa. Likitokea jambo lolote, mlango wa kwanza ni balozi za Marekani, za Uingereza, za wapi, kwamba wanatupa picha kwamba wao wenyewe kwa kupitia kwao sisi wenyewe hatujaweza kujisimamia.
Na Bituro, muda umekwisha kutuacha. Mtazamaji, bila shaka umeweza kupata mengi kuhusiana na Patrice Lumumba kutoka Dar es Salaam. Mgeni wangu hapa amekuwa ni Bituro Kazeri. Basi yako mengi kutoka katika barua ya mwisho kwa mke wake ambayo amezungumza kwa upande wa Dar es Salaam, barua ambayo ina aya 9, lakini nami ni kuache na aya ya mwisho, dumu Kongo, dumu Afrika. Naitwa Leonard Mapuli, Jumapili njema, kwaheri.